Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa kuna baadhi ya watu wameweza kufurahi sana baada ya Mange Kimambi bwana app yake kuwa imepata tatizo. Watu naona bwana hapa comment zimekuwa ni nyingi, wengi wanafurahi kwamba da, afadhali bwana sasa hivi kidogo hali ya hewa haitachafuka. Wengine wanasema kwamba da, afadhali bwana kwa sababu ndoa za watu zilikuwa zinaelekea kuvunjika. Wengine afadhali bwana kwa sababu sijui nini, unajua zile, kila mmoja anatoa maoni kwa upande wake. Lakini kuna wengine pia wanasema da, hivi sasa mastaa tena watajisahau na kuanza tena kufanya mambo ya hovyo kwa sababu hii app ya Mange Kimambi ilikuwa inawanyosha kweli kweli. Bwana, kuna taarifa hapa ambayo ilitoka siku mbili zilizopita kutoka kwa Mange Kimambi kwamba bwana kwenye app yake kule kidogo kuna tatizo limeweza kutokea, na ukifungua inakuwa haikuoneshi chochote, haikuoneshi tukio mle ndani. Na sometime anakuambia no blogs, sometime anakuambia ina load, yani inakuwa kama ina load tu, haifanyi, haifunguki yani. Sasa Mange Kimambi akaja akasema hi guys, so hakukuwa na haka yeyote yule, ila kulikuwa na inside job. Anasema kwamba yani ni mtu niliyemwamini na kumpa access ndo alidelete kila kitu. Baada ya sisi kurudi online tu, aliingia kwenye account yangu ya AWS na kufuta backups na akadelete mpaka server. So haikuwa kwamba hakuwa haka, alikuwa anamaanisha hivyo, but rather one of my Tanzanian developer, which is why sikutaka kudili na developers wa Tanzania tokea mwanzo, kwa sababu hawa watu hawaaminiki kabisa, ila mlilazimishaga sana weka na developer wa kibongo, na anasema kwamba bora tu ningebaki na wahindi wangu. Anasema anyway tutakuwa down for 2 or 3 weeks. Tukirudi tutatoa 1 month free for everyone, na tutarudi na moto wa kushinda mwanzo. So anasema hii hapo haitafanya kazi kwa wiki 2 mpaka 3, na anasema wakirudi basi watatoa mwezi mmoja wa ofa kwa kila mmoja, itakuwa ni bure. Na anasema kwamba moto atakaorudi nao basi utakuwa ni mkali kushinda mwanzo. Akiendelea kwa kusema kwamba for now anafikiria kuweka a free channel ya Telegram ili muendelee kula ubuyu kwa hizi wiki 2-3 wakitengeneza tena. Anaendelea kwa kusema kwamba wanasema hakuna pesa rahisi, ndo hii sasa. Hata pesa ya umbea ni ngumu vile vile. Shughuli yoyote inayoingiza pesa nyingi lazima iwe na challenges, lazima watu wahangaike kukuharibia. Anasema tutakaa sawa na umbea utaendelea vile vile. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi kuhusiana na app yake kidogo kupata tatizo. Anasema ni developer Kitanzania aliingia na kufanya yake. Huyu hapa akaendelea, huyu wa Faraja News akaja akasema kwa hiyo hatutakuwa tena na hali ya hewa kuchafuka kwa sababu kwamba bora imepotea. Asante sana Mungu. Anajiita Frida Girl. Anasema bora imepotea, asante sana Mungu. Huyu hapa akaja akasema kwamba tunguli kila kitu uko nazo bado kupata tu. Tunguri kila kitu uko nazo bado kupaa tu. Wanamwambia Frida kwamba kama ni uchawi wewe uko nao, tunguri na kila kitu uko nacho, so bado kupaa tu. Wewe mwingine akaja akasema pole sana Mange Kimambi, wachawi ni wengi, ila inabidi kusali sana kwa kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kenge wewe kweli, yani usalia hiyo hapo kurudi. Huyu hapa akaja akasema kwamba acha ujinga, usali kwa upumbavu kama huu, Mungu gani atasikiliza? Huyu mwingine akasema kwamba hakuna nafasi za kazi humo, habari za siasa na show za mapishi hizo ngono kama hutaki kutazama siuruke tu. Anasema video kama wengine wanavoruka, kwamba kama wengine tunavoruka. Alafu hiki ndio kipindi kizuri, udriti tu up dia. Sio na maana gani?
Kwa sababu kwamba acheni kumhusisha Mungu kwenye mambo ya kipumbavu kama haya, yani liapu la kuposti mavideo ya ngono alafu uanze sijui eti Mungu naomba usaidie app ya Mange Kimambi irudi. Yawa mwingine akaja akasema kwamba asante Jehova, Ramadhani mubaraka, Waislamu wote popote mlipo, nawatakieni heri ya Ramadhani mubaraka. Hapa akaja akasema kwamba to you too, kwa sababu kwamba alhamdulillah, maana nilikuwa nasema sijui itakuwaje saumu yangu nilivyoombea, sasa lazima ningefungua app. Wewe mwingine akaja akasema kwamba Allah is a great. Yeah, is great. Wewe mwingine akasema kwamba mno, anasema nilijua kuna siku saumu yangu itakuwa batili tu sababu ya Mange Kimambi, sababu lazima ningekuwa naingia kwenye app. Kwa sababu kwamba Ukute ameamua kwa sababu ya yeye anaingia na yeye anaingia kwenye mfungo, kwa sababu kwamba Ramadhani karimu. Kwa sababu kwamba jamani, da tutaishije sasa wambea, tulikuwa tumepata suluhisho letu. Jamani. So pia naona ndugu zetu Waislamu wamefurahia sana kwa sababu huyu hapa anasema kwamba nilikuwa nafikiria kwamba da one day fungo yangu itakuwa batili kwa sababu ya Mange Kimambi. Siku moja tu labda ningejichanganya nikafungua app, unajua zile. Mwingine akaja akasema kwamba toa ufafanuzi kuhusu Ibra kupata views 300,000 ndani ya sekunde 19, alafu likes ako nayo moja. Sasa ataitolea wapi jamani? Atatolea wapi ufafanuzi wakati hapo haifanyi kazi? Kwa sababu kwamba kwa nini wasiwe kama Ben Pol wa watu anatoaga nyimbo inakuja kufikisha views 1 million after 5 years. Anasema kwamba and he is okay with it, ila tu huwa ana fake views, kwamba ila huwa hafeki views. Kwa sababu kwamba chezea vyote na si Chadema. Anasema kwamba ongea tu kweli. So huyu hapa yeye anaamini kwamba Chadema ndo wamefanya hiyo kitu ya kuweza kufungia hiyo app, kwa sababu kwamba pale Chadema hakuna vijana wanajua kucheza na simu na walimwambia akaleta ubishi pale Chadema. Okay, kwamba pale Chadema kuna vijana wanajua kucheza na simu sana na walimwambia akawa analeta ubishi. Hapa akaja akasema mwambie, kwa sababu kwamba huyo mwingine akaja akasemaje huyo, wanashindana lakini hawataweza. Wanashindana lakini hawataweza. Sasa kwamba wameweza nini sasa wakati kwamba ndo wameshaweza sasa, pumbavu. Kwa sababu kwamba wameweza nini sasa wakati mwezi mmoja tu hapo inarudi na kasi ya 4G. Anasema kwamba kakojue ulale wewe naye na njaa zako zinazokusumbua.